Yaani wale Vital'O O hata sisi tungekutana nao tungewapasua.
Kwa timu za Tanzania Vital'O ni unaweza kufananisha na
JKT Tanzania. JKT na Vital'O O hamna tofauti. Yaani leo Yanga kama alikuwa kwenye mazoezi, Yanga leo kwa anapasha mwenyewe, anapasha. Yanga leo kwenye mazoezi anapasha misuli, mechi kamili nadhani ataiamua wiki ijayo. Wiki ijayo Vital'O O atapasuka za kutosha na I believe. Yaani ukiangalia wanavyocheza kama hawakuwa mchezoni hivi, unajua? Yaani sijaona ile energy yao wenyewe. Kwa hiyo mimi nadhani wameitunza kwa niaba ya mechi ijayo. Nadhani wanataka waandae rekodi nyingine ya kutisha ya goli za kutosha. Kwa hiyo mimi naamini jeshi la wananchi wana kocha mzuri, wana wachezaji wazuri. Vital'O ni mdogo sana kwao.
Mashabiki wa Simba mmekuwa mkimkosoa kwa namna fulani ama mlibeza wakati Clatous Chama anaondoka kwenye timu yenu Simba na kuelekea Young Africans, lakini leo amefunga goli na amefunga akaunti yake mabao kwenye michuano ya kimataifa.
Mi Clatous Chota Chama sijawahi kumbeza since yuko Simba hadi amekuja Yanga. Ni aina ya mchezaji ambaye ukiona Yanga wamemtaka ujue ni mali. Yaani ukiona Yanga wanamtaka mchezaji, kama ni timu yako mlinde, huyo ni mtu. Wale jamaa wasajili mchezaji kwa jina. Wana vitu vyao wanaviangalia na vitu wanavyoviangalia wewe kwa jicho la kawaida huwezi kuviona. Ushanielewa? Kwa I believe vile vitu wanavyoviona Da Young Africans kwa jicho la kawaida huwezi kuviona. Kama mimi wangemng'ang'ania vile, mimi ni kwa kweli ningebaki naye Chama kwa gharama yoyote, kwa sababu ni aina ya mchezaji ambaye this time anaanza kutu prove wrong. Wale wote tuliomsema kwa mabaya sasa hivi tunakaa kimya. Kimataifa ana assist na anafunga. Ana assist ya Azam, sio klabu ndogo unajua. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na ataendelea kuassist na kufunga, na hii ndio ilikuwa target ya Yanga, kuongeza magoli, kuongeza na assist. Na ukiangalia ushindi waliopata, tajiri. Ukiangalia aina ya ushindi waliopata leo, wana deserve, wana kikosi.
Mchome, mmemtambulisha striker mpya ambaye amekuja kula vichwa vya watu. Kabla ya utambulisho wake tuliambiwa ingekuwa angetambulishwa mchana, huenda hata jua lingepatwa, yani ungekuwa na ile hali ya kupatwa kwa jua, lakini akatambulishwa usiku saa 4. Kwa namba zake tu kwa uchache, ingawa tujamshuhudia anavyocheza, wewe unatazama atakuwa ni mchezaji wa namna gani?
Ukienda in numbers, kila msimu ana timu mpya. Yaani toka 2017 hadi 2024 kila msimu timu hii, msimu hii, timu hii, msimu hii, timu hii, msimu hii. Kwa hiyo, ni aina ya mchezaji ambaye huenda msimu ujao akawa na timu mpya. Hapo ushani au na D mbili, hujanielewa?
Rudia tena.
Yaani huenda msimu ujao akawa na timu nyingine. Kwa sababu msimu huu amecheza timu mbili, kacheza USM Alger 2024 huu mwaka, si ndio? Na amecheza na Simba. Kwa hiyo huenda 2025 akawa na timu nyingine. Kwa hiyo tuendelee kumvumilia na tumpe nguvu, tumsupport, anaweza akatusaidia kwa hizi timu ndogo ndogo, kwa sababu namba zake zinatuangusha.
Mechi 16 goli moja.
Mechi 16 goli moja.
Lakini alitoa assist 8 za mabao.
Sawa, lakini forward kazi yake ni kuassist au kufunga.
Amekuja kuchukua namba ya Fred Michael Kouablan.
Fred Michael. Kwa kuwa ni matakwa ya mwalimu na mwalimu kamuona Fred Michael hafai. It's okay, mimi siwezi kuwapinga. Unajua mimi viongozi wangu naamini wanajua boli sana. Wale bwana wako vizuri. Kwa sababu ukiongea sana wanakuambia tuachie timu yetu. Sasa utaongea nini? Wanajua mpira kita, ila uwanjani sasa ndo tunakuja kuumbuka. Mukwala alisifiwa, sidhani kama kuna forward nchi ashaye kupata forward refu kuliko goli. Kila mmoja akawa tamani akili wa sheke wa kiko wapi? Mechi mimi nilizomshuhudia Mukwala sijamwona anafunga. Kafunga pre-season. Pre-season ndo kafunga. Ina maana huenda hata lile goli kala mchongo la pre-season. Huenda kwa anapaisha usajili. Lakini amekuja uwanjani unamwangalia hivi ndo striker ambaye alikuwa anampanga. Kwa hata huyu striker anayekuja kwa series tulionayo na maneno ya msemaji hakuna anayemuelewa. Yaani yule striker mimi nitamwangalia kwanza ni kweli? Maana Ahmed Ally za kuingiza chaka vibaya mno ukimfuatilia. Ashatupamba mastriker wale.
Mchome, baada ya kuona taarifa za kuondoka kwa Andre Wilson Onana, MVP wa msimu uliopita wa ligi ya Rwanda, wewe ulichukuliaje?
Ni kazi sana mchezaji mzuri na anayejielewa kubaki pale. Kazi ngumu. Unajua maskini Onana wamemwita hadi pre-season, kacheza pre-season afu end of the day tumemwacha. Ni aina ya mchezaji ambaye ukinitengea pale katika wale mawinga, sioni mwenye quality ya kumkamata. Onana alikuwa anahitaji userious kidogo tu, lakini alikuwa anafunga, alikuwa ana assist na kaondoka na magoli. Mukwala nani huyu Mutale huyu, jamani tutashikana mashati uwanjani. Mutale huyu mimi namuona ana mikimbio tu mizuri. Kwa mbio anazo, lakini msemaji ukimsikiliza Alichokisema hajasema atafunga.
SGR.
Alisema yule mchezaji ana mbio, na mimi nikifuatilia maneno yake ni kweli ana mbio. Kwa hiyo mimi simlaumu kwa Mutale, ana mbio kweli, anakimbia vizuri. Anakimbia kweli kweli, lakini kwenye kufunga ndio inakuwa mtihani, na sisi tulichokihitaji ni mtu wa magoli. Lakini kwa tunapanga timu bado tunajiandaa, tuwe wavumilivu, misimu miwili mitatu tutafika nchi ya ahadi.
Mchome, kuna kitu umekiongea ni kama kodi. Umezungumzia kwamba namna alivyotambulishwa Joshua Mutale, msemaji wenu yeye alisema yule ni mchezaji ambaye anakimbia kama SGR, sio mfungaji wa magoli. Fafanue vizuri.
Yeye alituambia ni mchezaji mwenye mbio na anakimbia sana, na ni kweli anakimbia. Kwa hiyo Sio mfungaji.
Sio mfungaji.
Kwa hiyo nadhani kwenye hilo mwenyewe namuunga mkono, kazungumza ukweli. Yeah.
Kwa hiyo yani wanasimba wasitarajie magoli mengi kutoka
kwa Mutale. Hapana, angekuwa mfungaji si angetuambia kwamba ni mfungaji mzuri na akiruka ile wa anafunga.
Hem, tumalizie na hili la shabiki wa Simba kindakindaki anafahamika sana, mara nyingi alikuwa anapenda kwenda East African Radio, anaitwa Nabii Meja. Juzi ameleta kisanga baada ya kuivua jezi ya Simba na kuvaa jezi ya Yanga, anasema yeye ameamua kuifuata furaha.
Yaani yule jamaa yuko sahihi. Unajua hii nchi ni huru, huwezi kumpangia mtu cha kushabikia, huwezi kumpangia mtu cha kufanya, si ndio? Kama unaona kwamba uliko, unajua mitihani hichi tunachokifanya ni mingi, mikwala ni mingi kweli kweli. Yaani mimi napigiwa na watu wanaambia wewe utoboi, tutakumwagia hata tindikali. Unanielewa? Vitisho ni vingi, lakini ukiangalia unagundua ni uelewa mdogo. Sisi tunachokifanya ni kwa niaba ya kuitengeneza timu, kuipushi. Kwa sababu mimi nikisema Simba anafungwa, ukishinda mimi ni nani? Sinakaa kimya. Lakini nikisema unafungwa na mnapasuka au tunapasuka, ushaelewa? Mimi bado tutaendelea kuongea. Kwa hiyo nadhani Meja nimtakie kila la kheri na furaha alipoenda ataipata. Wananchi ni watu wa kusapoti watu, na Meja kashindwa kuvumilia vitisho. Vitisho ni vingi. Nadhani anashindwa tu kuongea kwenye media, lakini vitisho ni vingi. Watu wanasema tuachie timu yetu. Lakini ile timu kiangalia ni kweli ni ya kwao. Tajiri Mo anasema ni timu yangu. Mashabiki wanasema ni timu yetu. Kwa hiyo yani I don't know timu yenu how, timu yenu which, timu yenu where.
Yaani ieleweke timu ni ya nani?
Timu ni ya tajiri. Na sisi tunachokifanya ili mradi hatutukani, hatuvunji sheria ya nchi. Tunazuiwa kwa kipi? Watu tishia kwa kipi? Umeelewa? Lakini sisi tukiondoka watatumisi. I swear watatumisi. Ndio maana mimi bado nipo. Mimi ni mnyama. Yaani
Tumeona comment kwenye hiyo hiyo issue ya Nabii Meja kwamba kuna comment zina watu wanaeleza wanasema bado mchome
Yaani mimi niongee kwa sauti. Mimi ni mwana Simba to die over my over. Mimi Simba sihami. Mimi ni shabiki wa Simba na nitabaki kuwa Simba. Wakubali ni Simba, wasikubali ni Simba. Mimi ni Simba na nisikufichi, wakataa wakubali, mimi ni Simba na sihami. Katika watu ambao hawezi kuhama Simba, mimi ni wa kwanza.
Kwa hiyo wasitarajie kwamba utaondoka.
Mimi Simba nitoke chama wangu. Mimi Simba nitapoa interview kipindi Simba ikichukua ubingwa, Simba akimpasua Yanga nje nane kama alivyotupasua sisi. Mimi na staff na shughuli nyingi za kufanya man. Simba mpasue Yanga nje ndani msimu huo. Shanisoma. Simba achukue ubingwa, sasa mimi nitaongea nini? Mimi sina cha kuongea, kazi yangu nimemaliza na staff, lakini wasije wakahisi kwamba mimi nitaivua hii jezi. Hapana, mimi bado nipo.
Kwa hiyo inavyoonekana yale maneno ya kwamba wewe ungevaa tu jezi ya Yanga mchome.
Ani ushauri, kwani jezi ya Yanga ni mbaya jamani? Hebu iangalieni. Si nzuri. Nzuri jezi kali. Ni ushauri. Mtu akikupa ushauri ufanyie kazi, aidha uache. Mimi siwezi kuzingatia kitu ambacho naona kwangu hakiko na maslahi. Mimi ni shabiki wa Simba. Siwezi kuhama, nihame kwa kipi? Na mimi na ruksa, sina mipaka ya kuzungumza, ili mradi nisitukane wala nisivunje sheria ya nchi.
Lakini Mchome, samani, kuna watu wanajaribu kudauti katika gemu zao za mnyama, wewe hautokei.
Sio lazima. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kwenda kwenye mechi kuangalia mechi ya Simba sio lazima. Hamna katiba nchi hii inasema mashabiki wa Simba lazima ukaangalie mechi za Simba, haipo.
Ndio.
Wala mwanachama wa Yanga lazima ukaangalie mechi za Yanga, haipo Si ndio?
kabisa.
Ina maana unaenda kuangalia kinachokupa nini? Yule Meja ameenda moja kwa moja, lakini sisi tunaangalia mpira, tuna enjoy kama hivi. Yanga kamua goli 4, tunafurahi kwa pamoja. Mpira sio uadui. Shanisoma. Kwa hiyo huwezi kunilazimisha wewe shabiki kwamba uje uangalie mechi ya Simba. Nikiangalia kwenye TV si inatosha, sinalipia kingamuzi. Sio lazima kwenda uwanjani. Kila